Kaunti za Kaskazini Mashariki mwa Kenya ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika sana wakati huu mvua inaendelea kunyesha. Kutokana na kutokuwepo kwa miundo msingi imara ya kudhibiti na kuhifadhi maji, familia nyingi huathirika na hata kuhama makwao. Zaidi ya familia 120,000 katika kaunti za Wajir na Mandera zimeathirika pakubwa baada ya mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini. Watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili waliokamilisha mtihani wa kitaifa wa KCPE wakiaga dunia, jambo ambalo limezua wasiwasi miongoni mwa wakazi.
Rains have successfully alleviated our water scarcity. They have also unleashed devastating floods that have brought sorrow and hardship to our beloved county. Suddenly we have witnessed loss of 3 lives due to these floods, including an elderly mother and 2 students who have recently completed their KCPE exams. Our hearts go out to their families and we extend our deepest sympathies and support during this difficult period.
Aidha, seneta wa kaunti ya Mandera Ali Roba ametoa wito kwa serikali kuu na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuingilia kati na kutoa msaada wa aina yeyote, vikiwemo vyakula na pia mavazi kwa waathiriwa.
I would like to appeal on behalf of UDM, the leadership of this county, to all non-state actors, the government of Kenya, and other well-wishers to be able to come to the help, because the situation don't seem to be subsiding. While rains are blessing for us, but we are not prepared properly to deal with excessive rain in terms of dealing with emergency.
Mashirika mbalimbali likiwemo shirika la Msalaba Mwekundu yametoa usaidizi wa makazi ya muda, hema na vyakula mbalimbali, angalau wakazi wapate cha kutia mdomoni baada ya mali yao kuharibiwa na mvua ikiwemo mifugo.
Maafisa wa Red Cross wakisaidiwa na maafisa wetu wa ward administrator, town administrator wote walikuwa hapa ili kukagua hasara ambayo ilifikia wakaaji wa sehemu hii, na leo hii tunafurahi kwamba tumepata msaada wa kwanza kutoka kwa shirika la Red Cross.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.